In the years of Peter, I mean, Pitt the Younger. And I believe that Honorable Ndindi Nyoro, if he is in the right position, right at the center of this nation's governance, will get a lot of things right. Will get a lot of things right. And I look forward to working with you as Linda Mwananchi. We have been working before, but now as leader of a political party and me as a party leader of Linda Mwananchi, our work begins now, and I think we are going to sit together and work together. But he has talked about many of the crucial things that are facing our nation. I agree with you on the question of the power deficit. There's a nation to the northern part of Kenya, Ethiopia. Ethiopia is moving a lot faster in manufacturing and even expanding the economy because the power generation is much higher than Kenya. You imagine in Kenya, if you had an electric train and you took a train from Mombasa, the most likely thing is that by the time you get to Voi, there'll be a power cutout and you'll be out there in the wilderness. So I agree with you with a lot of the things that you say. But I believe that Kenya needs a proper foundation, and that foundation is already been laid in the Kenyan Constitution. If you have a leadership that is prepared to abide by the Kenyan Constitution, particularly Article 19, which says at the center of Kenya's democratic system is a Bill of Rights, I think we can make Kenya a better place. And you would not have a Kenya, as put by the party leader of People's Party, that you would have a leader giving the kind of money that I see being given out at State House every other day. Even if you are Elon Musk, you cannot be giving that kind of money without being asked where you have gotten that money. I think Kenyans, we are in a position now without fear to ask President Ruto where he is getting all this money. It is your money. It's not his money. It is our money. And that is why when we talk about state capture, sometimes we talk about cartels or companies owning a nation. But in Kenya, we have a situation where one man has captured the state and captured the country. Even Mobutu never did that. So we must have a sense of national outrage, because we may not, at this rate, have a nation called Kenya by the time we get to the year 2028. And me, solving the problem does not begin with elections. Solving the problem begins with making Kasongo's life very difficult now, not next year. Ama ni aje? Tuko pamoja? And when you say one term, it's a single solution, it's a simple bullet. Now, finally, because you know there are other leaders to speak here. When you are electing a president, and I want to share this from the bottom of my heart, next time you go and elect a president, you are not electing a president for a region. You are not electing a president for a tribe. You are electing a president for the Republic of Kenya. Keep that in mind. And if you keep that in mind, Kenya will be in a better place than we ever have been. I think when we elected President Kibaki, I think the first time when we elected a president directly, that there was some thought about whom we were electing, I think is when we were electing President Kibaki as a president of the Republic of Kenya. We wanted somebody who can bring lasting and enduring solution to Kenya, not to a region in Kenya. So the big business that we have moving forward And as we work together as opposition in trying to bring a solution, even us as political parties and political movements, we must remember that the next time we elect a president, he must be the president of the Republic of Kenya, so that ethnicity and tribalism does not become a constant problem in this country. I pray that together we can walk this journey and make Kenya a great nation for all of us, instead of having a nation that serves the whims and privileges and interests of one person. I can tell you that all what Mheshimiwa Ndindi Nyoro has talked about, and I look at the economy and the social pillars that he has talked about, it is doable. In the manufacturing sector is doable. When a great Frenchman went to England in the 18th century, he said England was a nation of shopkeepers. Within 80 years, England was the biggest manufacturing country and industrial country, the biggest in Europe. I think Kenya, if we can do all that Ndindi Nyoro has offered us, especially the solution that he has put on the table, Kenya can indeed become a manufacturing nation with an economy that is not made for a few. Like J.M. Kariuki said, there is an economy that had 1 million, 7 millionaires and 7 poor Kenyans. Where it is possible to have a Kenya in which we can provide for everybody's need, and that can be done. So I pray, let's walk this journey together, and I know Mheshimiwa Ndindi Nyoro, we are going to walk together. I can say that. So Asanteni Sana is a great evening, and you should keep on talking. Thank you.
Thank you very much, Senior Governor James Orengo. Sasa mtaniruhusu nitaita Senator wa Nyamira County, Senior Counsel Okong'o Omogeni. Karibu sana.
Wageni wa Ndindi Nyoro, watu wa one term, hamjambo? Inawezekana ama haiwezekani? Asante sana. Kwanza mimi nachukua fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Nyamira kutoa hongera zangu kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kwa ile hatua ambayo amechukua hii leo kuungana na wale ambao wako katika kongamano ya upinzani ambayo wanataka kumuondoa mamlakani kupitia katiba tuliyopata na kupitia ile kura tutapiga mwaka ujao, huyu mtu ambaye anaitwa Mheshimiwa William Ruto. One term yawezekana ama haiwezekani? Kwa hivyo Mheshimiwa Ndindi, leo ni furaha sana. Mimi ni kati ya wale Wakenya ambao nilikuwa najaribu kuketi, ninaangalia fikra za Mheshimiwa William Ruto, yale maoni yake kuendesha Kenya mbele, na vile mimi nakufahamu wewe, na nilikuwa nasema wewe na Ruto ni maji na mafuta. Kwa hivyo nafurahi sana leo kwamba umeamua umeondoka, na mimi nakuunga mkono katika safari ya kuunda chama cha People's Party of Kenya. Tunakukaribisha katika ukumbi wa upinzani. Pili, mimi nimefika hapa sio kwa niaba yangu peke yangu, lakini pia nimekuja kama seneta ambaye anamwakilisha mheshimiwa ambaye pia katika wale wanaotaka kumuona Mheshimiwa Ruto akiondolewa mamlakani. Nimepewa salamu nikuletee na kiongozi wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na aliniambia nikifika hapa nikupe salamu zake na nikuhakikishie kwamba hii safari ambayo umeanza hivi leo anaungana nawe na mtatembea pamoja. Na kama wakili mimi nakubaliana nawe kwamba Ikiwa tunataka kukomboa taifa letu la Kenya, mpaka tufikirie vile tunashughulikia wale ambao wanapewa nyadhifa za uongozi, lakini wanachukua nafasi hiyo kunyakua mali ya Wakenya. Na sisi hatutakuwa taifa la kwanza. Mheshimiwa Orengo anajua hii nchi ambayo umetaja ya South Korea imemfunga rais wakishatoka mamlakani. Ukisoma historia ilishawafunga rais wa zamani wakishatoka mamlakani. Ukitembea kule Brazil washafunga rais akitoka kule mamlakani. Mimi najua katiba ya Kenya kipengele 240 inasema kwamba rais ule aliyeko ofisini kwa sasa hivi Mheshimiwa William Ruto, yeye ndio mwenyekiti wa National Security Council, na inasema pale kwa katiba kwamba yeye ndiye ana supervise all the police entities. Sasa tukiona jana, wiki iliyopita na siku zingine kwamba maaskari kule Keumbu, Mheshimiwa Orengo, askari wenyewe ndio walikuwa wanasimamia wahuni wakiwapiga wale watu waliokuwa wakija Kisii kutoka ile timu ya Linda Mwananchi. Sasa mimi nauliza Ruto, una supervise nini wewe? Una supervise nini? Kwa sababu yeye ndio chairman, katiba inasema yeye ndio chairman. Kusupervise inamaanisha usimamie. Sasa yeye anasimamia polisi kuwa wahuni wakuja kupiga wanasiasa wengine. Kwa hivyo nakubaliana na wewe Mheshimiwa Ndindi Nyoro kwamba acha tufungue chapter mpya katika siasa ya Kenya. Nimefurahia kwamba umezungumza maneno ambayo yanatafuta kuleta suluhisho kwa yale matatizo ambayo Kenya wanayo.